Wakubwa, wifi za bure ni raha sana kuzitumia, ila zina madhara makubwa sana, na kuna siku kama ukiziendekeza mwanakitaa utakuta hela zako zimeondoka benki. Sijui kama una mitandao ya kijamii, kama kuna password ambazo ulizifanya ukiwa kwenye hizo wifi, unaweza ukakuta mwanakitaa wamehaki hizo password zako. Na ndio maana nilisema, nasema na nitazidi kusema mwanakitaa, hii hapo mwanakitaa inatakiwa uwe nao makini sana. Tupende sana kutumia bando zetu tukiwa tunafanya miamala au tukiwa tunaingiza password kwenye simu zetu. Tukishindwa kabisa kuvumilia kwenye hizi public wifi au wifi ambazo hatujui hata mmiliki ni nani, ila tu tumepewa password. To make sure sana mwanakitaa, at least tunatumia VPN. At least kidogo inaweza ikawa ni mkombozi wetu, ila tusizipende sana public wifi au wifi ambazo huna uhakika nazo. At least wifi yako wewe ndo ambao tunaweza tukaiamini, kwa sababu ukiwa unafanya miamala mwanakitaa, inawezekana scammers au hackers wakaweza kupitia hiyo njia pia kukudhuru, yani kukudhuru kwenye upande wa kiuchumi, upande wa bunda, ukaanza kusimulia mengine, ulilala tajiri, umeamka maskini. Kwa tunapokuwa tunafanya miamala tujitahidi sana tusiwe tunapenda kufanya miamala kwenye public wifi, na tukiwa tunatumia mitandao ya kijamii tukiwa tunaingiza password, tusiwe tunapenda kutumia kwenye public wifi. In case umeshindwa kabisa, make sure unatumia VPN, ila bando lako ni zuri zaidi kuliko wifi. Take care mwanakitaa. Ndio maana nazidi kusema kwa sababu mimi nikiona huko naulizwa sana, inabidi nirudie kwa sababu hilo ndio jukumu letu wanakitaa. Chao.